Elimika na Bima.
BeamLife ni nini hasa?
Okay, BeamLife ni bima ya maisha ya uwekezaji.
Bima ya maisha ya uwekezaji.
Ehe, ambayo yenyewe inakuwa, kwa nini tunaita ni ya uwekezaji? Kwa sababu inatoa faida ya 7% kila mwaka mpaka bima itakapofika mwisho. Hiyo 7% tunaita ni ina kikokotoo cha compound. Kwa Kiingereza tunaita compound interest.
Okay.
Ambayo hii bima yenyewe uwekezaji wake ni kuanzia miaka 5 mpaka 15. Kwa hiyo kama mteja amechagua term ya miaka 5, ndani ya ile miaka 5 atakuwa anapata 7% kila mwaka mpaka miaka 5 ifike mwisho, ambayo ni faida mpaka bima itakapofika mwisho.
Ambayo ni faida.
Ambapo pia kiasi cha uchangiaji kwa mtu ambaye anaweka kwa awamu ni kuanzia shilingi 5,000 kuendelea kulingana na uwezo wake.
Kwa mtu anayeweka kwa awamu.
Kwa awamu. Awamu namaanisha mtu anayeweka kwa mwezi, kila mwezi, kila baada ya miezi 3 au 6 au mwaka.
Tatu mwaka.
Anakuwa analipa kiasi cha shilingi 5,000 kama kima cha chini.
Na haina specific amount, labda useme kwa mwaka mtu atakuwa amefikisha kiasi fulani.
Hapana, mtu anachangia kulingana na uwezo wake, ambaye kima cha chini ni 5,000, kima cha juu ni uwezo wa mteja kwa wale wanaolipa kwa awamu.
Ni wewe mwenyewe.
Lakini kuna wale wengine wanapenda kuwekeza kwa mkupuo. Mtu ana hela zake anataka kuwekeza kwa kipindi cha miaka 5, 6, 7. Hiyo kima cha chini ni shilingi milioni 2 kuendelea kulingana na uwezo wa mteja mwenyewe.
Okay. Uwezo wake.
NIC Insurance, sisi ndiyo bima.